Ni uzinduzi wa msimu wa 8 wa tamasha la Majimaji Selebuka ambalo linaandaliwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation SOMI. Tamasha linalohusisha michezo na burudani na maonyesho ya biashara linalofanyika katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma kila mwaka. Akizindua msimu wa 8 wa tamasha hilo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigadia Jenerali Balozi Wilbert Ibuge amewataka wakazi wa mkoa wa Ruvuma kuliunga mkono tamasha hilo, huku akitoa wito kwa watu wa Ruvuma kufanya vitu vitakavyoacha alama bila kujali maslahi binafsi.
Wote wenye nia njema na mkoa wetu na maendeleo yake, kwamba kila mmoja ana nafasi ya kuinua mkoa huu. Ukisikia watu wanarudia rudia, lakini alikuwa hajawa mbunge, maana yake kuna wanaorudia rudia, huyo tu kwa ajili ya kujikuza kisiasa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa tusiondoe SC. Songea ipo toka 1906. Ina historia yake adhimu. Nataka tuvume kwa maendeleo, ndugu wananchi wa Ruvuma. Na ili tuvume kwa maendeleo, lazima twende pamoja kuunga mkono jitihada tunazozianzisha zenye nia njema ambazo zinakwenda kuendelea kufungua fursa za maendeleo yetu kwa haraka. Moja wapo ni kushikamana. Unapoigusa Ruvuma, umenigusa mimi, umemgusa yule, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha mkoa unakwenda haraka kimaendeleo. Wana Ruvuma tutashirikiana kwa pamoja bila kujali mitazamo ya kisiasa, sijui mitazamo ya kidini. Kwanza Tanzania haiko hivyo. Tunachotaka jitihada zozote zinazoongeza thamani ya kutuletea tija kama mkoa ili tuongezeke kimaendeleo, zote tutaziunga mkono.
Mani Kajula ni mratibu wa tamasha la Majimaji Selebuka, anasema msimu wa 8 wa tamasha hilo haujabadili malengo yake, huku akiongeza kutakuwa na mambo mapya katika msimu huu.
Mwaka huu tamasha hili litakuwa na magari ya zamani ambayo yataendeshwa kutoka Dar es Salaam hadi Mbamba Bay. Hawa hawataondoka hivi hivi, wataondoka na picha za kuvutia za mkoa huu. Kuna waendesha baiskeli watatoka Dar es Salaam kwa kuendesha baiskeli hadi Mbamba Bay. Hatutaki tuendesha baiskeli wale wao wanaendesha toka Kigoma Dar es Salaam kwa ajili ya Simba na Yanga. Watu watatoka Dar es Salaam kwa baiskeli hadi Ruvuma kwa ajili ya tamasha la Majimaji Selebuka. Tunapozungumzia promotion ya mkoa ni vitu kama hivi.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Odo Mwisho na mkuu wa wilaya ya Songea Pololeti Mgema wamempongeza muasisi wa tamasha hilo Dr. Damas Ndumbaro ambaye pia ni waziri wa Katiba na Sheria na mbunge wa jimbo la Songea.
Nitumie fursa hii kumshukuru sana Dr. Damas Daniel Ndumbaro, mbunge wa jimbo la Songea mjini, ambaye ndio muasisi wa tamasha la Majimaji Selebuka, na jambo hili alilifanya kabla hajaingia kwenye siasa, lakini wakati linaanzishwa na mimi nilikuwepo, na kila mwaka tamasha hili limekuwa likiongeza vitu vilivyo bora zaidi.
Tunampongeza kwa sababu sio kwamba alianzisha akiwa mbunge, alianzisha jambo hili akiwa mwananchi wa kawaida, lakini alitambua umuhimu wa kudumisha utamaduni, desturi na mila za wana Ruvuma, lakini za Watanzania, kama ambavyo mikoa mingine wanadumisha na wanatambua desturi na mila zao. Na yeye akaona liko jambo muhimu la kuanzisha kwa kwetu. Ingawa alilianzisha kwa Songea mjini, mimi nilivyofuatilia katika kipindi hiki chote, wanufaika sio wananchi wa Songea mjini pekee, ni wananchi wa mkoa mzima wa Ruvuma.
Hii ni Toka Zamani TV News Up to Date. Mimi ni Shekhani Mzaina.